Ni hapa anatoka eh? Atakayempigia simu amwambie kaka yake mkubwa alipita hapa. Kaka yake mkubwa? Kaka yake mkubwa alipita hapa. Namwambieni asiponipigia kura, asiponipigia atakuwa amekosa adabu ya Kisukuma kabisa. Sawa eh? Maana nilipopita mara ya mwisho si aliwaambia kwamba ni kaka yake, mnakumbuka? Aliwaambia sio? Kwa hiyo mkumbusheni kwamba kaka yako alipita hapa na anasubiri akirudi tena anataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipya urudi CCM, sawa sawa? Na mimi nitapokea kadi yake mimi mwenyewe. Simtumi mtu yoyote. Kadi ya mdogo wangu Mpina nitaipokea mimi mwenyewe. Na nimeambiwa kuna ndugu yake mmoja ameenda naye chama kingine. Ni kweli? Ni kweli? Wapo wengine wameenda? Hamna alienda, yuko mmoja nadhani. Ameenda wilaya nyingine huko eh? Sio hapa eh? Basi wote mimi nitakuja kuwapokea. Utaratibu wa CCM ukitoka alafu ukitoka. Wewe kaka yetu. Wewe hapa juu ya magari tuko kaka zake Mpina wawili, au sio? Kwa hiyo sisi kaka zake wawili, mimi nimeshasema tayari, Mpina hebu rudi haraka wewe chama chako. Na wewe unampa ujumbe gani?
Nampa ujumbe huo kwamba kijana wetu arudi kwa babake na kwa mamake.
Basi CCM oye! Nyie mnajua kwa mila zetu za Kisukuma, kwa mila zetu wakiongea kaka zako wawili, usipotekeleza makopo yanakuhusu. Makopo, makopo. Maana asiposikiliza sisi kaka zako wawili, maana yake ameamua mwenyewe kukosa radhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo tunamwombea dua asikie maelekezo na maombi ya kaka zake wawili walioongea leo, au sio?